Mwaka wa shuhuda. Hali inaendeleaje? Mnakula sana ama mnakula kidogo? Sana. Maana yake tumeambiwa mnakula mlo mmoja. Wana wa Mungu hawezi kula mlo mmoja. Biblia inasema ninyi mtakula, wao wasiomtumikia Mungu hawatakula. Anasema itakuwepo tofauti kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Katika uchache Yesu alifanya uchache ule ukawa chakula kingi. Biblia inasema wakati watu wengine wanataabika, wana njaa, yeye alibariki mikate mitano na samaki watatu.
Amina.
Watu wakala zaidi ya 5,000 wanaume. Biblia inasema, inaposema 5,000 wanaume, maana yake walikuwa ni wanaume watu 5,000. Zamani Biblia ilikuwa inahesabu kwa habari ya wanaume tu, wanawake hawana idadi, walikuwa hesabiwi. Kwa hiyo sasa piga hesabu, kama wanaume walikuwa 5,000, weka na wamama na watoto walikuwa ni watu wangapi? Samaki watatu na mikate mitano. Watu wakala na vikasalia vikapu 12.
Yes.
Ninakutabiria,
Amina.
jirani zako watakosa chakula, ndugu zako watakosa chakula, jamaa yako watakosa chakula, lakini wewe utakula na kushiba, utakula na kusaza.
Yes. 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 Amina. Yes.
Mungu atafungua mlango, kutakuwa na akiba.
Amina.
Utakuwa na vyakula vingi, vitakuwa vingi vingi, na akiba itakuwepo. Kama ni pesa, Mungu atakufungulia mlango, utakuwa na pesa na maziada ya pesa. Anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu.
Yes.
Fedha na dhahabu vyote ni mali yangu. Na kuna sehemu nasema niombeni nikupatie. Unajua Mungu anataka kusikia tunalialia. Ni kama vile mtoto unavyoona analia, anavyolia, mama anasikia nini ile sijui anasikia nini pale. Yaani mtoto kile anawahi haraka haraka. Kama hajalia mtoto anaweza akafa njaa. Sasa Mungu kile kilio, unajua Mungu Mungu anasema okay. Asiyeomba anakuwa na kiburi. Umekuja kanisani, umeacha kufanya kazi. Kuna wapagani wako wanafanya kazi.
Amina.
Na kuambia wanaofanya kazi watashinda njaa, watalala njaa.
Amina.
Wewe uliyekuja kanisani ukachukua masaa yote umeweka sadaka yako kanisani, huo muda Mungu ataufidia. Huo muda Mungu atakuletea fedha, atakuletea mavazi, atawalinda watoto wako, atalinda mume wako, atalinda mke wako. Utashiba na utasaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ubarikiwe binti yangu.
Yes.
Malango yako nayafungua leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Nasema na malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Siku sitafanya kazi, siku ya saba kapumzike. Haleluya.
Amina.
Siku ya saba kapumzike. Wewe umepumzika, wenzako wanafanya kazi. Waangalie siku ya mavuno. Wewe watazamia siku ya mavuno. Wataanza kusema ni mchawi, Freemason. Hakuna cha Freemason wala nini. Mungu atazidisha kazi ya mikono yako
Amina. Yes.
kabisa. Cha kwanza atakuondolea ugonjwa katikati yako.
Amina.
Yaani ndio nimemaliza hivyo, simple.
Yes.
Anasema nitaondoa ugonjwa katikati yako.
Amina.
Hiyo ni kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa na anasema hivi, yale magonjwa ya wapagani, wa Misri wasiomjua Mungu hayatakupata. Narudia tena, yale magonjwa ya wale wapagani wewe hayatakupata. Kuanzia leo ninayafuta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wao wataugua kansa, kansa utaisikia kwa jirani yako. Wao watatukua kifafa, kifafa kuanzia leo kitatoweka katika jina la Yesu. Watakuwa matasa wao, lakini kwako kutakuwa na tasa. Ndio.
Anasema kwako kutakuwa na tasa wala kuharibu mimba. Na mimi nasema ulikuwa unaharibu mimba, kuanzia leo mimba itaharibika kwa jina la Yesu. Hautaharibu mimba. Yawezekana ukianzisha biashara inaharibika. Ninakutabiria ukianzisha biashara yako haitaharibika tena kwa jina la Yesu. Unajua mimba, yawezekana ni mimba ya biashara. Kuna watu wana maono huwa yatimii. Mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda. Maono yako yatakwenda kutimia kwa jina la Yesu. Yatatimia, narudia tena. Maono yako yatatimia. Ndoto zako zitatimia. Zile ndoto ulikuwa unawaza, unadhani zitatimia? Ulikuwa unasubiri neno moja kutoka kwangu nilitamke. Zitatimia. Mwambie jirani yako, zitatimia. Ndoto zako nasema zitatimia. Waroge, wawange, wasimame kwenye mlango, watashangaa uko ndani ya ofisi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mama yangu. Wacha wawange sana. Wacha kujiangusha wewe. Mimi nasema hivi, wasimame kwenye mlango wa baraka yako, watashangaa uko ndani ya mlango, uko ndani umetinga. Ubarikiwe mama yangu, uko ndani.
Yes.
Wanasema amepita wapi? Amepita wapi? Sisi kote tunasema hivi, baraka ni upepo, hata ukifunga mlango unaingia. Lazima kitimie. Lile kusudi lililozuiliwa miaka mingi litakwenda kutimia kwako kwa jina la Yesu. Litatimia. Litatimia. Narudia tena nasema litatimia. Ndugu yangu, lile kusudi litatimia.
Amina.
Huyu jamaa yangu tumemtoa wapi? Bunamara.
Amina.
Wamempiga hapo, tumbo limevimba, tunazana na kitambi, kumbe jamaa wanataka kuzuia kondoo, mbuzi, ng'ombe, kila kitu kitaanza kuzaliana. Kuzaliana, yani kuzaliana, unajua kuzaliana? Wanasema wanadamu ndio wanaweza akawa na mtoto, yani unajifungua baada ya miezi mitatu minne unabeba mimba. Sasa hata ng'ombe inaweza.
Amina.
Nafungulia ng'ombe wazaliane hivyo hivyo. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanataka wazae mapacha nibadilishe? Unakuja anasema hataki kuzaa mapacha. Kuna mmoja alikuwa amebeba mimba, hajui kama ana mapacha ndani. Akashangaa kwenda kujifungua, kametoka ka kwanza, baadaye akasema kuna kengine, akasema ah! Yaani mtu umebeba mimba mpaka miezi 9, ndani kuna mapacha, mama hajui kama ana mapacha. Juzi tu hapa kakatoka ka kwanza, baadaye anamwambia mama kuna kengine, akasema wewe kengine. Wanamwambia kamebaki kamoja. Sasa si yupo hapo. Eti
Ni kweli baba.
Mungu ni wa maajabu. Jamaa anasema yani sikutegemea, yani mimi kuzaa mapacha. Mama kazaa mapacha, anasema ka kwanza kakatoka, kamwambia kuna kengine, maana alikuwa hajui kama kuna kengine. Sasa nafungua na wewe tumbo lako ambao una mtoto. Tumbo lako nalifungua kwa jina la Yesu. Lizae mapacha, mapacha. Unasema mapacha kweli inawezekana kama mmoja hajawezekana? Inawezekana. Haya, kuna wengine hapa.